Former Deputy President ambaye pia anajulikana sana kama Rigathi Gachagua, ambaye pia alikuwa tu ameweza kupromise kuweza kufika kule Bondo hivi leo. Na tu kweli alihakikisha tu ya kwamba tu ameweza kuelekea zake kule Bondo kuweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kumwomboleza the former Prime Minister Raila Odinga, licha tu ya warning ambazo pia alikuwa tu ameweza kupatiwa na kiongozi wa ODM Gladys Wanga, ambaye pia alikuwa ameweza kumwambia kwamba asijaribu kuweza kanyaga Bondo, lakini hivi leo Rigathi Gachagua aliweza kuchukuana na viongozi fulani kutoka kule Nyanza na walikuwa tu wameweza kuingia Bondo, lakini kwa bahati mbaya inasemekana tu ya kwamba waliweza kurushiwa mawe na watu ambao pia walikuwa tu wameweza, inaonekana kana kwamba walikuwa na information kwamba ataweza kufika kule na wakaweza kumpiga Rigathi Gachagua mawe, lakini inasemekana tu ya kwamba aliweza kubahatika tu kuweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kukutana na Ida Odinga ambaye pia inasemekana tu ya kwamba aliweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kutuliza hali, kwa sababu inaonekana tu ameamua kuweza kuenda tu chini ya maji kama jinsi ambavyo pia tunajua hapa nchini Kenya hakuweza kuhype kabisa pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu watu wengi tu zaidi labda wangeweza kujua anaenda kule, labda ingekuwa mbaya zaidi, lakini ikisemekana tu ya kwamba kuna watu ambao pia fulani walijaribu tu kuweza kumvamia former Deputy President Rigathi Gachagua, ambaye pia alikuwa tu amesema tu kwamba angeweza kuvisit kule Bondo kwa grave ya baba anytime any soon, na ilikuwa tu hivi leo, ambao pia haijakuwa vizuri kabisa, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa maoni yao pale katika mitandao za kijamii ama mixed reaction baada tu ya issue zima kuweza kutokea, wakimwambia tu ya kwamba ni bahati tu ameweza kuenda kabla hajaambia mtu yoyote, na pia tu alifanya vizuri kukosa kuweza kuenda katika mazishi ambayo pia yalikuwa ya kitaifa ambayo pia iliweza kufanyika Nyayo Stadium, na pia tu hakuweza kuenda kuview body ya former Prime Minister Raila Odinga, kitu ambacho pia watu wengi tu wameweza kusema labda ingekuwa mbaya zaidi kama hii ameweza kuenda polepole bila kuambia mtu yoyote, na ameweza kujaribu kuweza kuvamiwa kule Bondo, basi ni kitu ambacho pia labda tu walikuwa na information ama intelligence ambayo pia ilikuwa very alert kuhusiana na vitu ambavyo pia vimeweza kutokea, na watu wengi tu zaidi wanaendelea condemn pale katika mitandao za kijamii kwa sababu tu kuna wakati fulani former deputy president alikuwa tu ameweza kumcondemn former prime minister wa kuweza kuungana na Rais William Ruto, na labda ni kitu ambacho pia watu wa huko Bondo walikuwa wameweza kuchukulia personal kabisa, na pia tu yeye kukosa kuhudhuria mazishi ya kitaifa ni kitu ambacho pia watu walionekana ni kana kwamba ameweza kulenga hiyo issue zima kabisa, lakini inaonekana ni kana kwamba Rigathi Gachagua alikuwa tu anajiprotect kwa vitu vingi zaidi ambavyo pia vingeweza kutokea ama kuwa heckled ama kujaribu kuweza kuzomewa. Ni kitu ambacho pia ameweza tu kuweza kuavoid, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kulaumu Gladys Wanga kwa matamshi yake ambayo pia aliweza kutoa hivi majuzi kuhusiana na Rigathi Gachagua kuweza kanyaga Bondo, ambao pia ameweza kupatana na hiyo issue zima. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.